Shalom, shalom ndugu mpendwa katika Bwana. Amani ya Bwana iwe nawe popote ambapo umepata nafasi tena ya kukutana na video hii. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yako kupitia message nzuri ambayo ameweka ndani ya moyo wangu. Ninakutia moyo wewe ambaye unapitia changamoto mbalimbali, wewe ambaye unapitia magumu, unapitia majaribu, unapitia kipindi kigumu na unaanza kufikiria vibaya. Acha nikuambie ya kwamba Mungu yupo na Mungu anajua shida yako. Mungu hajakusahau. Kama ndugu zako, familia wamekusahau, Mungu hajakusahau. Kama watu wamekuacha, watu wamekukataa, Mungu hajakuacha wala Mungu hajakukataa. Biblia inasema msaada wangu ukatika jina la Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Na wewe weka hiyo akilini mwako ya kwamba Mungu ameruhusu watu wakuache, Mungu ameruhusu watu wakusahau, Mungu ameruhusu watu wakukatae, ameruhusu upitie shida na magumu, lakini msaada wake uko na kujia. Hautabaki kwenye yale magumu, hautabaki kwenye yale magonjwa, hautabaki kwenye yale matatizo. Msaada wa Bwana uko unakuja kwa ajili yako, na ni maombi yangu kwako ili uweze kushuhudia upendo wa Bwana kwenye maisha yako. Kwa hiyo nakutia moyo ya kwamba simama, simama tena na uwe na matumaini. Tazama mbingu, usiangalie watu, usiangalie kitu, usiangalie pesa, usiangalie dokta, lakini muangalie Bwana anayeleta msaada kila siku. Mimi naitwa Pastor Bienvenu WANZIRE na ninakupenda kwa moyo wangu wote. Leo Bwana ameweka ujumbe mzuri ndani ya moyo wangu. Leo nitakufundisha kichwa kinachosema marafiki wa hatima, marafiki wa destiny. Rafiki yangu, nataka uelewe ya kwamba unaweza ukawa umeitwa na Mungu, unaweza ukawa umeandaliwa vitu vizuri sana, umeandaliwa vitu vikubwa, umeandaliwa kufanya mambo makubwa, kuandika historia katika hii dunia. Lakini nikwambie ya kwamba hautaweza kufikia yale mambo makubwa kama hauna hawa watu ambao wanaitwa marafiki wa destiny. Hawa ni watu maalum ambao Mungu amewaweka karibu yako. Ni watu maalum ambao Mungu atawatumia. Ni watu maalum ambao watakusaidia kuweza kutimiza ile kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Wengine inawezekana tayari wameshajitokeza na wengine bado hawajajitokeza, lakini nataka nikuambie kwamba hawa watu marafiki wa hatima, mimi na wewe tunawahitaji ili tuweze kufikia kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Hauwezi kufanya mambo makubwa bila hawa watu. Na Mungu yeye hatatoka mbinguni physically aje akusaidie. Mungu hawezi toka mbinguni aje akushike mkono. Mungu hawezi toka mbinguni ili aseme na wewe. Lakini Mungu atawatumia hawa watu ambao ni marafiki wa hatima, marafiki wa destiny yako. Ninasoma Biblia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 na mstari ule wa 13. Kwa jina la Yesu tunasoma neno linasema, ndipo Samueli akatwaa pembe ya mafuta akampaka Daudi kati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamshika Daudi tangu siku ile na kuendelea. Amen. Nimesema ya kwamba Mungu anaweza akawa ameandaa mambo makubwa juu ya maisha yako, lakini yale mambo ili aweze kutimia, ili uweze kutimiza zile ndoto zako, ile ndoto yako ya kuwa kiongozi, ndoto yako ya kufanya biashara kubwa, ndoto yako ya kuoa au kuolewa, ndoto yako ya kutumikia Bwana, ndoto yako yote ile ulio nayo, ili uweze kuitimiza, ili uweze kukishika kwa mikono yako, ni lazima hawa watu wanaoitwa marafiki wa hatima wawe karibu yako. Sasa kwa neema ya Bwana nitakwambia aina kadhaa ya marafiki wa destiny ambao unawahitaji katika maisha yako. Rafiki wa kwanza wa destiny yako, niseme ya kwamba ni Mungu. Sababu wakati ulikuwa kwenye dhambi, Mungu yeye alikupenda. Wakati ulikuwa umetupwa, Mungu yeye alikuwa anakuona. Wakati ulikuwa umesahaulika, Mungu alikuwa anakukumbuka. Wakati watu wamekudharau, Mungu kule mbinguni amekuthamini, amekuheshimu. Na yule ndio rafiki wa kwanza ambaye wale warafiki wote ambao nitakuja kutaja baadaye wanaweza wakakusahau wakati fulani, lakini yule Mungu wa mbinguni, iwe usiku iwe mchana, Mungu hawezi kukusahau wala hawezi kukuacha. Iwe kwenye shida au kwenye raha, Mungu yuko pamoja nawe. Iwe gizani, iwe nuruni, iwe uko kwenye msiba au uko kwenye sherehe, yule Mungu wa mbinguni aliyekuumba, anayejua chemichemi ya damu yako, anayejua kila pati ya mwili wako, anayejua hesabu za nywele zako, yule Mungu ni rafiki ambaye yani ndo rafiki wa kila mtu. Yani unaye popote hapo ulipo yuko na wewe. Nje yuko na wewe, ukiwa ndani yuko na wewe, ukiwa safarini yuko na wewe. Ni rafiki ambaye hajawahi kulala, hajawahi kusinzia, hajawahi kusahau, hajawahi kupitiwa. Wakati umelala usiku, wachawi wanazunguka, maadui wanazunguka, tafuta namna yoyote ile ya kuharibu maisha yako, lakini huyu rafiki anayeitwa Mungu, yani yuko na wewe, anakupigania usiku kama vile mchana. Na lazima utambue kila siku, hata kama kuna watu ambao wanakupenda, kuna watu wanakusaidia, lakini jua kwamba anayewawezesha, anayewapatia roho ya kukupenda ni Mungu aliyekuumba, rafiki wa kweli. Yaani huyo Yesu, lazima umpende, lazima umpende na umtegemee, sababu ni yeye tu ambaye anaweza kuwa rafiki mkamilifu. Yaani yeye ni mkamilifu. Wale marafiki wengine wana madhaifu, wale marafiki wengine wanaweza kukukosea, wale marafiki wengine wanaweza wakakuacha, lakini huyu Yesu ni rafiki mkamilifu. Hawezi kukukosea hata siku moja, hawezi kukuacha hata siku moja, hawezi kukusahau, hawezi kukunyima. Yani yuko nawe 24 hours kwenye kila mapito unayoyapitia, yuko nawe. Number 1, Mungu. Marafiki wa destiny, marafiki wa hatima, hawa ambao nataka niseme na wewe ni watu wanaoitwa wazazi, baba na mama yako waliokuzaa. Hawa ni watu maalum, hawa ni watu special ambao Mungu aliwatumia kuweza kukuleta wewe duniani. Sikia nikwambie rafiki, ya kwamba Mungu alikuwa na namna nyingi sana ambayo angeweza kukuleta duniani. Yesu Kristo ili aje duniani, yeye hakuzaliwa na mwanaume, alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na akaja duniani. Lakini mimi na wewe tumekuja duniani ni kwamba Mungu amechukua huyu baba, Mungu amechukua huyu mama, akawakutanisha, na kupitia wao mimi na wewe tumeweza kuzaliwa. Hawa ni watu maalum, hawa ni watu muhimu sana. Haijalishi wako namna gani, haijalishi ni watu wa tabia namna gani, haijalishi ni watu wa aina gani. Yaani nataka tu uelewe ya kwamba hawa watu ni marafiki zako. Mama yako angeamua kukuua kabla wewe haujazaliwa, haungezaliwa. Mama yako angeamua kukuua hata wakati umezaliwa, angekuua tu na haungekuwa wewe leo. Lakini sababu ni watu ambao walikupenda kabla wewe haujajitambua, walikuthamini kabla haujajitambua, walikujua kabla haujajijua, walikupa jina, walikubeba, walifanya chochote kwa ajili yako. Lazima uwathamini katika maisha yako na ujue ya kwamba mtu wa kwanza ambaye ana neno la baraka kwa ajili ya maisha yako ni mzazi wako. Mtu wa kwanza ambaye ana neno ambalo lina impact kwenye maisha yako ni baba yako na mama yako. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 ya kwamba waheshimu baba na mama yako. Hii ni agano au hii ni amri ambayo ina ahadi nyuma yake ili uweze kuishi maisha ya heri na maisha ya baraka, ni kuwaheshimu hawa marafiki wanaoitwa wazazi. Ndio maana ukisoma kwenye Samueli wa kwanza hiyo sura ya 17 mstari wake wa 58 pale Biblia inasema wakati Daudi amekuja hivi na kichwa cha Goliati, ameshika kichwa, amemuua Goliati, amekuja na kichwa chake. Sauli anaangalia anasema no, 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 no. Hii haiwezekani, haiwezekani. Akauliza, wewe ni mtoto wa nani? Sikia, Sauli alielewa ya kwamba ili mtu aweze kufanya mambo makubwa hapa duniani, yani lazima itokane na kitu fulani ambacho kukue mbegu ya baba ndani ya huyo mtoto. Lazima kukue baraka ya baba ndani ya huyo mtoto. Lazima kukue neno ya mzazi ndani ya ule mtoto ili aweze kufanya vitu vikubwa. Ndio maana akauliza, baba yako ni nani? Yani alifikiria kwamba baba yake atakuwa mtu fulani, general fulani wa jeshi, atakuwa mtu fulani ambaye ni mtu Mtu wa jina kubwa. Daudi akamwambia, baba yangu anaitwa Yese Mbethlehemu, mtu wa kijijini, mtu wa kule mbali. Ni yule ambaye amenipatia, amenifanya niwe hivi. Ni yule ambaye amenileta duniani. Ni yeye ambaye amefanya kwamba Israeli leo imepata ushindi mbele ya Wafilisti. Baba yangu ambaye anaitwa Yese. Sikia nikwambie, chochote ambacho utakifanya kwenye maisha yako, mafanikio yote ambayo utayapata kwenye maisha yako, jua ya kwamba imewezekana sababu kuna watu marafiki ambao ni wazazi wamekuleta duniani. Kupitia wao ndio umekuwa kile ambacho uko leo. Haijalishi walikutupa, haijalishi walikusahau, haijalishi baba yako hakukusomesha, baba yako alikuwa anakufukuza, oh, mama yako alikutupa, haijalishi nini yoyote ambayo itapita kwenye maisha yako, uelewe tu ya kwamba mzazi ni rafiki ambaye kupitia yeye ndio utatimiza vile vitu vikubwa. Ndio maana saluti kwa wazazi wote, saluti. Sikia, mtu pekee hapa duniani ambaye anaweza akatamani ya kwamba ufanikiwe bila kuwa na wivu yoyote ni baba yako mzazi. Baba yako, marafiki zako wakati mwingine wanaweza wakachukizwa na mafanikio yako. Ule colleague wako anaweza akachukizwa na mafanikio yako. Hata baba yako wa kiroho, yule pasta wako, wakati mwingine hataki umzidi, lakini mtu unique ambaye anatamani ufanye mambo makubwa ambayo yeye alishindwa kuyafanya, anatamani ufike pale ambapo yeye hakuwahi kufika, ni baba yako mzazi. Ndio maana kwa niaba ya watoto wote, mimi nawashukuru wa baba, wazazi wote wa dunia. Mungu awabariki sana. Mungu awape maisha marefu. Mungu awape furaha ya kuishi. Mungu awafanye tena, yani mambo mazuri tu ndio yawe yanatokea kwenye maisha yenu. Yani nasema kama mtoto kwa wababa wote. Oh, saluti father. Ni kwa moyo wa unyenyekevu nimekuja mbele zako kukuomba rafiki mtazamaji ya kwamba ninahitaji sapoti yako ili hivi vipindi viweze kusaidia watu wengi duniani. Tunahitaji kulipia channels mbalimbali ambazo zinakuwa na viewers nyingi. Tunahitaji kulipia TV na radio ili watu wa mataifa mbalimbali waweze kusaidiwa na hivi vipindi. Ndio maana ninahitaji sapoti yako ya kifedha, na chochote ambacho unaweza ukawa nacho basi kitatusaidia kuweza kupata vifaa vizuri, kuweza kulipia vipindi kwenye channels mbalimbali. Wasiliana na mimi kupitia hiyo namba ya simu hapo kwenye screen yako, basi nitafurahi sana kupokea mchango wako, na ninatanguliza shukrani zangu kwako, na ninamsihi Jehova Mungu wa mbinguni akubariki kwa moyo wako wa sapoti. Amen. Tuko naongelea marafiki wa Destiny. Aina nyingine ya rafiki wa hatima ni rafiki anayeitwa mke au mume wa maisha. Biblia inasema anayepata mke amepata kitu kizuri. Sasa anayepata mume amepata kibaya, naye amepata kizuri tu. Sababu Biblia hapo mwanzo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 2, Mungu akaona si vema huyu mtu awe peke yake. Akaona namna ambavyo Adamu anahangaika, akaona namna ambavyo anakosa furaha, akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyu ni mtu muhimu sana kwenye maisha. Watu wote waliofanya mambo makubwa hapa duniani ni sababu walipata mapatna wazuri. Alipata mke mzuri, alipata mume mzuri ambaye alikuwa rafiki, ambaye alikuwa hapo wakati wote kwa kumsapoti na akaweza kufanya mambo makubwa. Daudi, unaposoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 18 mstari wa 21, ngoja nisome tu. Inasema hivi: naye Sauli akasema moyoni, mimi nitamwoza huyu awe mtego kwake, tena kwamba mkono wa Wafilisti uwe juu yake. Basi Sauli akamwambia Daudi mara pili, leo utakuwa mkwe wangu. Promise ambayo Daudi alipewa kabla ya kupigana na Goliath, walimwambia kwamba utatambulika, utaheshimiwa ndani ya nchi, lakini pia utapewa binti ya mfalme awe mke wako. Sasa wakati Daudi amekuwa superstar, Daudi amependwa na watu, Sauli akamchukia. Sauli yeye Akasema sasa, huyu Daudi ninampatia binti yangu anaitwa Mikali, mke wa Daudi. Sauli akasema kwamba huyu ni mtego, si ni binti yangu, ni mtoto wangu. Ina maana chochote ambacho nitamwambia akifanye, nikimwambia uwe Daudi atamuua, nikimwambia mwekee sumu atamwekea, nikimwambia chochote ambacho nitamwambia sababu mimi ni baba yake atakifanya. Sikia sasa, wakati Sauli amempa Daudi mke, amempa Daudi binti yake kama mke, huyo mke alienda kuwa rafiki, alienda kusaidia Daudi kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yake, alimsaidia kutimiza hatima yake. Biblia inasema siku moja watu wa Sauli wakaja ili wamuue Daudi. Yule Mikali ambaye ni mtoto wa Sauli hakusema kwamba ya acha mimi, Biblia inasema ni mheshimu baba na mama, nitii baba yangu, kwa hiyo hata kama baba yangu anataka kufanya mambo mabaya, anataka kumuua mume wangu, hakukubali ya kwamba Daudi auawe na baba yake Sauli. Akamprotect Daudi, akawa rafiki wa Daudi, akamtunza Daudi, akamficha Daudi dhidi ya mashambulizi ya baba yake. Oh, leo watu wengi, ndoa nyingi zimekuwa zimekosa uaminifu. Yaani mtu yuko tayari kwa chochote, uko tayari kumsaliti mume wako kwa ajili ya pesa. Unaona tu mwanaume fulani anakuja kwako, anakuletea mamilioni, anakuletea pesa ambazo mume wako ameshindwa kukupa, wewe umemsaliti mume wako. Upendo umeenda wapi? Upendo ule wa kwanza, ile agano ya kusema nitakuwa mwaminifu kwako kwa shida na raha, imepotea leo katika dunia. Mwanaume yuko tayari kwa chochote. Mwanaume yuko tayari kumexpose tu mke wake. Mwanaume yuko tayari kumsema mke wake vibaya. Mke wako alikukosea, unapanda mtandaoni, unaanza kuongea madhaifu yake, unaanza. Ni ukosefu wa upendo, ni ukosefu wa uaminifu. Acha nikuambie, ili uweze kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako, unahitaji mke, unahitaji mume. Ndio maana watu wanasemaga hivi, ukiona mwanaume mwenye nguvu, ujue ya kwamba nyuma yake kuna mwanamke mwenye nguvu zaidi. Hivyo hivyo, ukiona mwanamke ambaye ametikisa dunia, ukiona mwanamke ambaye amefanya mambo makubwa duniani, jua kwamba kuna rafiki anayeitwa mume ambaye yuko hapo nyuma, haonekani, yuko hapo background, lakini yuko hapo kwa ajili ya kumwombea, yuko hapo kwa ajili ya kumshauri, yuko hapo kwa ajili ya kumtia moyo, yuko hapo kwa ajili ya kummotivate wakati ameregea, wakati anakutana na majaribu, yuko hapo. Tunawahitaji, unamuhitaji. Na acha huyu mke wako, acha huyu mume wako awe mtu ambaye atakuwa rafiki wa destiny. Chochote ambacho ulishindwa kukitimiza ukiwa peke yako, acha Mungu akupatie mume mwema, Mungu akupe mke mwema ambaye atafanya kwamba wewe uweze kufanya mambo makubwa hapa duniani. Aina nyingine ya rafiki muhimu sana wa destiny anaitwa Samueli. Samueli ni mtu ambaye anakutambua, ni mtu ambaye anaona vitu vikubwa ambavyo viko ndani mwako. Ni mtu ambaye anaona quality ambazo ziko ndani mwako ambazo hata baba yako hazioni, ambazo hata rafiki zako, ndugu zako hawajaziona. Wale watu ambao umesoma nao wanakujua tu kwamba huyu anakuaga hivi shuleni, lakini yule Samueli wako ni mtu ambaye anaona uwezo mkubwa sana ambao uko ndani mwako. Biblia inasema hapo kwenye Samueli wa kwanza sura yake ya 16 inasema kwamba Samueli akampaka Daudi mafuta mbele ya ndugu zake, mbele ya baba yake, mbele ya wazee wa kijiji, mbele ya wazazi wake. Akampaka sio mafuta ya yoyote ile, mafuta ya ufalme. Imagine mtu ambaye yuko anachunga kondoo, watu wanajua tu kwamba ni mchunga kondoo. Baba yake ameleta watoto wengine, ameleta watoto ambao aliwaamini, ambaye alijua hawa wanastahili, akamsahau Daudi. Lakini Samueli yeye akaona kile ambacho baba mzazi hakukiona. Huyu Samueli kwa namna nyingine anaitwa baba wa imani. Wengine wanasema baba wa kiroho, namna ambavyo unataka tu, lakini mimi nataka nikwambia kwamba huyu ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako. Wewe mtoto wa Mungu ambaye unanisikiliza, uelewe ya kwamba hautafanikiwa hapa duniani kama hauna mtu ambaye anakusimamia katika mambo ya kiroho, kama hauna mtu ambaye unaweza ukaenda kwake ukamuuliza mambo ambayo anaweza akakufunulia kesho yako ambayo hata mzazi wako hawezi kukuambia. Unamhitaji kwenye maisha yako. Hakikisha kwamba una baba wa imani. Hakikisha ya kwamba una kanisa ambayo ina mchungaji. Huyo mchungaji ndio mwenye anakuombea, huyo mchungaji ndio mwenye anakufuatilia kwenye mambo ya kiroho. Ukiwa na shida, ukiwa na tatizo lolote, anakesha kwa ajili yako. Daudi wakati wote alikuwa na shida, alikuwa akikimbia kwa Samueli, anamwambia tena Samueli, wananiwinda, wewe wanifanye nini? Samueli anamwambia tulia tu, anamwombea, anambariki, na ulinzi wa Mungu ulikuwa unakuwa juu ya Daudi. Sababu gani? Baba wa imani Samueli. Na kuuliza tu, Samueli wako ni nani? Baba yako wa imani ni nani? Mchungaji wako ni nani? Rafiki muhimu sana wa destiny ambaye unamuhitaji katika maisha yako anaitwa Jonathan. Ni rafiki mwaminifu na rafiki mlinzi. Ni rafiki ambaye amejikana yeye, amekukubali wewe. Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza hapo sura ya 18 mstari wa kwanza unashuka chini kwamba Jonathan akampenda Daudi kama nafsi yake. Yaani Jonathan alikuwa mtoto wa mfalme na yeye alikuwa na destiny ya kuwa mfalme baada ya kifo cha baba yake. Lakini yeye akajiangalia, akaangalia Daudi, akasema mimi sistahili kuwa mfalme, mimi nakataa ufalme, nampatia rafiki yangu Daudi. Mimi nakataa kiti, nampatia rafiki yangu Daudi. Yaani katika hii dunia ya leo tuwapate wapi kina Jonathan? Watu ambao ameona quality ambayo yeye hana na wewe unayo, na amekubali ya kwamba akusapoti kwa kitu ambacho yeye ndo alihitaji hiyo sapoti. Wapatikane wapi kwenye dunia ya leo? Biblia inasema Jonathan akachukua upanga wake, yani bunduki yake ya kumlinda, ya kupigana nayo, akaipatia Daudi. Akasema wewe ni best wangu na kupenda Daudi, chukua hii silaha yangu. Una imagine? Akachukua vazi, kanzo yake ya prince, ya mtoto wa mfalme. Yani inajulikana kwamba huyu mtoto, hii ni nguo ya mtoto wa mfalme. Akaichukua. Sikia, vazi inatambulisha mtu, vazi inaonyesha mtu position ya mtu, vazi ndio identity ya mtu. Yeye akatoa identity yake ya kifalme akaipatia Daudi. Tuwapate wapi marafiki kama hawa? Tuwapate wapi? Dunia ya leo, yule best wako, yule rafiki yako ambaye mnafanya naye kila kitu, ambaye mnaambiana kila kitu, leo kwenye hii dunia yuko na uwezo. Utasikia yule rafiki yako ndio anaweza katoka na mume wako, yule rafiki yako ndio wakukutoka na mume wako, yule best. Yani hata hautaki kuamini ambavyo urafiki wa leo unaweza leo hii. Lakini Jonathan akasema mimi hata kama baba yangu atanichukia, lakini mimi nitasapoti Daudi. Hata kama mimi ndo nastahili, lakini mimi naacha, nampatia Daudi. Na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba Mungu akupatie Jonathan wako ambaye ataona quality zako, ambaye atasacrifice faida zake kwa ajili yako. Pokea neema kwa jina la Yesu. Utukufu kwa Bwana milele. Niko naongelea marafiki wa destiny. Na aina nyingine muhimu sana ya rafiki ambaye atakusaidia kuweza kutimiza hatima yako anaitwa rafiki shujaa au rafiki wa mapambano, rafiki wa vita ambaye mko naye pale kwenye shamba la vita. Huyu rafiki anaweza kawa colleague wako wa kazi, huyu rafiki anaweza kawa mmesoma naye, huyu rafiki ni mtu ambaye mko naye katika mapambano fulani. Daudi alikuwa na watu 400. Unaposoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 23 mstari wake wa 8 unashuka mpaka 39. Biblia inasema hawa ndio waliokuwa na Daudi wakati wote. Ni watu ambao walikuwa wanafukuzwa, ni watu ambao walikuwa wanakataliwa na Sauli, ni watu ambao walikuwa wanadaiwa. Wakasema sasa tuende wapi? Wakaona Daudi wakasema huyu hapa tumfanye kuwa kiongozi wetu, sisi tumsupport, sisi tupambane naye. Leo hii kila mtu anatamani yeye awe chief. Yaani hata ule mlinzi wa getini akikuona wewe boss wa company unaingia, anakufungia sura, anakukulia meno, yani anatamani ya kwamba yeye atoke pale akae kwenye kiti chako. Ndio dunia ya leo. Lakini hawa watu waliona Daudi wakasema, wewe ndio chief, wewe ndio kiongozi wetu, sisi tutakusupport, sisi tutakutii, na hatimaye utakapofika pale juu hautatusahau, Hawa watu ni muhimu sana ili uweze kutimiza ndoto zako. Hauwezi kufanya mambo makubwa hapa duniani kama hauna watu ambao wanaelewa vision yako, ambao wameelewa wito wako, ambao wameelewa pale ambapo unataka kuenda, na wanasema kwamba sisi tunaacha vitu vyote, tunakufuata, tunakusapoti, tuko nyuma yako. Kwenye huduma yako unawahitaji hawa mashujaa, kwenye kampani yako unawahitaji hawa mashujaa. Na ndio maana Mungu awabariki wote ambao mko nyuma ya watu kwa kuwasapoti ili kuweza kutimiza ndoto zao. Hivyo hivyo unaosapoti mwingine, na wewe hivyo hivyo utapata sapoti ya watu wengine kuweza kutimiza ndoto zako. Katika maisha yako unahitaji timu ya watu ambao watakusapoti kuweza kufanya mambo makubwa. Hauwezi peke yako, unawahitaji hawa mashujaa, unawahitaji hawa marafiki wa mapambano. Mungu awasaidie sana na Mungu akusapoti katika mapambano yako pamoja na marafiki zako. Sikia, hawa marafiki wanaitwa Sabiato na Sadoki. Ni marafiki wa maombi. Ni watu ambao wanaweza wakakuchukulia katika maombi. Sikia nikwambie, mafanikio yote ambayo unahitaji kwenye maisha yako ni mafanikio ambayo yanatakiwa yaanzie kiroho ili aje yatokee kimwili. Na Daudi alikuwa na hawa watu. Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 20 na 29, na Sadoki naye alikuwa huko na Walawi wote walikuwa naye wakibeba sanduku la agano la Mungu. Hawa watu walikuwa hapo kubeba sanduku la agano. Hiyo sanduku la agano ilikuwa inamaanisha uwepo wa Bwana. Na wakati wote Daudi alikuwa yuko anafanya kazi zake, yuko anashughulika na responsibility za kifalme, hawa watu wakiwa wanashughulika na presence, uwepo wa Bwana. Kwa namna nyingine walikuwa wanamuombea Daudi usiku kama vile mchana. Tunawahitaji hawa watu. Tunawahitaji hawa watu kwenye maisha yetu, watu wa kutubeba kiroho. Sikia rafiki, katika maisha yako usipende tu mtu ambaye anafanya vitu vya kuonekana hivi, anakuambia maneno, ambaye anakupa vitu, anakupa pesa. Hapana, kuna mtu unaweza ukawa unamdharau kwenye maisha yako, lakini yule intercessor wako, yule ambaye anakuombeaga, anapiga magoti kwa ajili yako, mtu ambaye anaweza akafunga, akaacha chakula, akasema leo namuombea ndugu fulani. Yaani huyo ni mtu wa maana sana kwenye maisha yako, unamuhitaji. Ndio maana Mungu awabariki wote ambao mnaomba kwa ajili ya watu, mnaombea watumishi wa Mungu, mnaombea viongozi. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni watu muhimu sana kwa ajili ya mafanikio ya watu wengine. Acha na nyie hivyo hivyo mnaowabeba wengine, hivyo hivyo mnaowaombea wengine, Mungu yeye mwenyewe awe anawashughulikia. Mungu awatunze, Mungu awape maisha marefu, mahitaji yenu Mungu ayashughulikie, sababu katika ulimwengu wa roho nyinyi ni watu wa maana sana. Naenda kumalizia niongelee aina ya mwisho ya rafiki wa Destiny. Ni rafiki anayeitwa Abigaili. Huyu ni rafiki wa hekima. Huyu ni rafiki ambaye anaweza kukuambia maneno ambayo wakati mwingine yatakuchukiza, wakati mwingine hayatakupendeza, haukutaka kuyasikia, lakini atakuambia yale maneno na yale maneno yataokoa maisha yako. Biblia inasema kwenye Samueli wa kwanza 25 sura yake ya 32 hadi 33, Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli aliyetuma leo anilaki, na ahimidiwe busara yako. Daudi akatambua busara ya huyu mtu sio ya kawaida, kufuatana na maneno aliyoyasikia, kufuatana na yale ambayo alikuwa anatarajia, lakini akasikia vitu vingine. Akasema, Mungu akubariki Abigaili. Ni mtu ambaye unamhitaji kwenye maisha yako. Usipende tu mtu wa kukuambia maneno ambayo unataka kuyasikia. Usipende tu mtu wa kukuambia maneno mazuri kwenye maisha yako, lakini penda yule mtu ambaye anaweza ulifanya kosa akakwambia hiki ni kibaya, akakwambia kabisa, na wakati umefanya mazuri anakuambia kwa upendo. Tunawahitaji sana. Ndio maana mimi nakuwaga nasikitika sana nikiona kiongozi ambaye Anapenda tu watu wa kumsifia, watu wa kuongea mazuri yake, mtu ambaye anapingana na wapinzani wake. Unajua mpinzani wako anaweza kawa anaongea maneno ambayo inaonekana kama ni ya kukufanya uzarauliwe, usiheshimike, lakini wakati mwingi yale maneno yanakuwa ya kukusaidia wewe ili uweze kufanya vizuri zaidi. Ndio maana hata wapinzani wetu tunawahitaji, wale watu wa kutukosoa tunawahitaji kama tunataka kufanya mambo makubwa kwenye maisha yetu. Mungu akubariki mtazamaji wangu popote ambapo umetazama video hii, na maombi yangu ni kwamba Mungu akupe marafiki wazuri. Mungu akubariki sana. Ninakusihi tena kwa unyenyekevu mkubwa sana, share hii video na wapendwa, share na rafiki, share kwenye contact zako, itasaidia mtu mmoja. Na usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa Bienve Ministries Online. Kwenye TikTok kuna video nyingi sana nzuri sana zitakusaidia. Ukiandika tu Pastor Bienvenu Wanzire. Na kwenye Facebook naitwa Bienvenu Wanzire. Mungu akubariki sana.